Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema ni hatari Mungu kukupa unachotaka. Ni hatari Mungu kukupa unachokitaka. Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumie kwenye mafundisho haya katika jina la Yesu. Tunaposoma kwenye Zaburi 106 14 mpaka 15, maandiko yanasema kwamba bali walitamani sana jangwani, wakimjaribu Mungu nyikani. 15, akawapa walichomtaka, akawakondesha roho zao. Si akawakondesha roho zao. Maandiko yanasema kwamba akawapa walichomtaka. Kumbuka tunajifunza kwamba ni hatari Mungu kukupa unachokitaka. Kuna vitu vingine ambavyo tunang'ang'ania ambavyo vitaleta uharibifu kwenye maisha yetu. Wakati mwingine kuna mafanikio ambayo tunatamani, lakini Mungu akituangalia hatuna msingi ulio imara wa neno. Hayo mafanikio kama Mungu akiachilia kwetu yatapelekea uharibifu kwenye maisha yetu. Kuna watu wengine hali walionayo sasa ndio ambayo inawafanya angalau wawe karibu na Mungu. Kama Mungu akiwapa wanachomtaka, inawezekana na wokovu ikawa bye bye. Inawezekana wakaacha hata ibada. Na wako watu wengi ambao walipofanikiwa waliacha ibada, waliacha kumtafuta Mungu kwa bidii. Kwa kuna watu wengine ili waendelee kuwa karibu na Mungu, ili waendelee kumtafuta Mungu kwa bidii, ni bora wawe hivyo walivyo sasa. Ni hatari Mungu kukupa unachotaka. Ni sawa tu na baba ambaye mtoto wako akiwa mtoto mdogo, kuna vitu vingine akikuomba huwezi kumpa. Kwa vivyo hivyo Mungu ni hatari kubwa Mungu kukupa wewe unachokitaka. Na vivyo hivyo kwa mzazi yoyote yule kumpa mtoto kila anachokitaka ni hatari kubwa. Ni hatari kubwa. Na wala usitamani Mungu kukupa kila unachokitaka. Mungu akupe kile ambacho anajua kabisa utakimudu. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba mafanikio kwa mpumbavu yatamwangamiza. Na hata pia maandiko yanasema kwamba mrithi anapokuwa mtoto mchanga hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Kwamba vitu vyote ni vya kwake, lakini kwa sababu hajakomaa atawekwa chini ya uangalizi. Ni hatari Mungu kukupa unachokitaka. Kuna vitu vingi ambavyo kama Mungu akikupa jinsi ulivyokuwa unaomba. Najua kwamba watu wengi wanaomba vitu vingi sana, kwamba Mungu nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki. Na tunashangaa wakati mwingine kwa nini Mungu hatupi kila tunachokitaka. Kuna vitu ambavyo Mungu tunamuomba akiangalia havitakuwa baraka kwenye maisha yetu, badala yake vitakuwa kama ni laana. Na ndio maana Mungu mara nyingi hatupi kila tunachomuomba. Kila tunachomuomba anatupa tunachokihitaji kwa wakati huo ambacho tuna uwezo wa kukimudu kwa wakati huo. Kuna vitu vingine ambavyo akikupa sasa hauna maarifa ya kutosha kukimudu. Kwa hiyo hata kupa unachokitaka na wala usitamani. Ni hatari Mungu kukupa unachokitaka. Wana wa Israeli kuna wakati ambapo walihitaji, tunaposoma kwenye kitabu cha Samuel, walimhitaji mfalme. Lakini Mungu hakutaka wawe na mfalme. Na walitaka mfalme kwa sababu walitaka kufanana na watu wanaowazunguka. Kwa maana sisi tupe mfalme kama ambavyo mataifa wanavyotuzunguka wana mfalme. Hilo jambo likamuumiza sana Samuel. Samuel akaumia mno. Mungu akasema wape wanachomtaka, wape wanachotaka. Lakini akawaeleza madhara ya kuwa na mfalme. Ni hatari Mungu kukupa unachokitaka. Ni hatari Mungu kukupa unachokitaka. Ni hatari Mungu kukupa unachokitaka. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kwamba si kila kitu ambacho unataka kwa Mungu, Mungu atakupa kwa sababu anakupenda. Kwa sababu anakupenda. Na kile ambacho ni saizi yako, kile ambacho utakimudu, basi Mungu naachilie kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Lakini kile ambacho kitaleta uharibifu kwenye maisha yako, kile ambacho kitakupelekea wewe kujitenga na Mungu, basi na kipotelee mbali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Subscribe mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ali hai. Amen.